Ametoa kauli hiyo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mahanga ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU huko Chambani, mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema pamoja na mahitaji yaliyoainishwa katika sheria ya mwaka 2003 ya jeshi hilo kujitegemea kiuchumi, lakini linapaswa kutumia taaluma zaidi ili kwenda sambamba na mabadiliko ya dunia.
Pamoja na mahitaji yaliyoelezwa katika sheria yetu ya mwaka 2003, lakini ulimwengu unakwenda kwa kasi zaidi. JKU ndio taasisi pekee ambayo inajenga kwa kiasi kikubwa ya vijana wa Zanzibar. Vijana wote wanaomaliza shule wanataraji kujiunga na kikosi cha JKU. Sasa JKU iwe ni kitovu cha kuzalisha ajira mbalimbali, iwe ni kitovu na chachu ya kubadili mwelekeo uliopo wa sasa, na tujenge vijana wanaokwenda sambamba na mabadiliko haya tulionayo.
Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa mahanga hayo, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Mikidadi Mzee amesema ujenzi wa mahanga hayo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kutoka katika mfuko mkuu wa serikali ambao utaweza kulisaidia jeshi hilo katika utoaji wa huduma mbalimbali.
Mradi huu umeidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 1,712,284,675 kutoka mfuko mkuu wa serikali kama ifuatavyo. Mwaka 21/22 ilikuwa milioni 342,456,935 na mwaka 22/23 ni bilioni 1,343,808,147 na kupelekea kuwa jumla shilingi bilioni 1,712,284,675. Hii ina maana kwamba fedha zote kwa ajili ya mradi huu serikali imeshazitoa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud ameahidi kushirikiana na viongozi wa kambi hiyo kuifanyia matengenezo barabara ya kuelekea katika kambi hiyo ili kulirahisishia jeshi hilo katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku.
Kwa hiyo na mimi niwaahidi Mheshimiwa mbunge na mwakilishi, kwa hiyo tutasimama pamoja na wenzetu wa JKU ili kuona kwa hatua ya kwanza lao tunaipatia kifusi kwanza hii barabara, lakini baadaye tuingize katika mipango yetu mikuu kuhakikisha kuwa tunaipatia lami. Kuwa na kambi kama hizi lakini tukawa tunakosa miundombinu ya barabara, nadhani pia sio sahihi. Lakini pia na wananchi wetu wa huku wanahitaji kwenda katika maeneo mbalimbali kwa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuwapatia huduma ya barabara.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Hassan Mselem wa ZBC.